Bwana, leo niko zangu kitaa nakutana na mwamba unayemwona Rich Qwello Monology. Ya kama unavyomfahamu, niko na mwamba huyu, niko naye kitaa mwanangu, tunapiga mambo mengi sana. Unajua bwana, kuna full package ya vitu ambavyo viko hapa. Tunakwenda kuongea naye.
Ndugu jamaa na rafiki, tambweni adui ana rangi, mtakula naye mnakunywa naye, kumbe moyoni ana lake. Mtaimba naye mnacheza naye, kumbe moyoni ana lake. Adui ana rangi, wewe adui ana rangi, au sio mweupe wala mweusi, adui ana rangi we. Yes sir, call me Rich Qwello Moto Mwana Loch, aka Mr. Crown Smile, but people call me Nyampala. Au!
Una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja.
Niambie ukweli, una wake wangapi?
Na mke mmoja mzee wangu.
Bwana, kuna sintofahamu ambazo zipo sana kitaa, wapi za kweli au?
Sijakuelewa na maisha nini?
Kuna issue ambazo zipo hivi kitaa kwamba je ya kwanza kule kuna mtu ambaye anakufanana yuko kule. Vipi? Ni kweli au sio kweli?
Amna. Mimi sina mtoto mwingine, na mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja. Lakini pia kuna full package ambayo ipo sasa hivi ya wanaocheza sasa hivi ni kama game. Uba Rich Qwello, Uba Rich Qwello, Rich Qwello, Uba, inakuwaje kitu kama hicho?
Ndio hivyo tu. Si unajua watu wakiwa wameshakuwa tayari, wameshakuwa mabrandi, kwa kile kitu ambacho star anafanya lazima kiwe kinajulikana sana kwa watu. Yeah.
Hivi Uba ulimpata alikuwa ameshatoka Team Striker au ulikuwa naye toka yuko Team Striker?
Da, sasa sijui umeanza maswali gani mzee. Kumpata kivipi sasa labda?
Yaani kuanza mahusiano labda na Uba kimapenzi, alikuwa yuko Team Striker au alikuwa ameshatoka?
Alikuwa ameshatoka, lakini ilikuwa ni yani kwa muda mfupi tu, wala sikuishi naye sana kivile. Yeah.
Lakini pia mahusiano yake yamezaa matunda makubwa sana kwa sababu ya muda mfupi, afu kuna watu wamekaa naye Uba toka kwenye maombi wapi alivyokuwa mtaa. Hivi unajua kwamba aliwahi kutaa?
Mnasifahamu.
Fahamu, kuna watu waliishi naye kula wakupata kufanikiwa ulivyopata wewe matunda. Hivi ni tunda gani sasa hivi tunalizungumzia?
Mnalifahamu nyie, mimi silifahamu ile tunda ambalo mnalizungumzia nyie.
Sasa ni mjamzito eti. Sasa hivi ni mjamzito. Si kweli, lakini ujauzito wako tena watu wanahakikisha kwamba ni kweli.
Lakini wewe ndo ambaye unaongea. Mimi sijaongea hivyo. Wewe ndo ambaye unaongea kwamba na ujauzito. Mimi
Mimi naongea, lakini pia kuna full package ya mashabiki pamoja na watu sasa hivi washabaini ni kweli na ni wa kwako.
inategemeana, lakini maswala haya sidhani kama naweza nikaongelea sana.
Unaonaje labda muziki wa yule binti baada ya wewe kumtokea ule ujauzito, vipi ataendelea au?
So ujauzito uko wapi mzee? Sio nini? Da. Mziki unaweza ukaendelea akijituma, lakini asipojielewa ndo anafeli mazima.
Kwa sababu naamini kwamba atakuwa anatembelea nyayo zako. Sasa ukimwambia fanya hivi anafanya, usipofanya hivi nini eh? Na sasa hivi anatakiwa True Music wawe karibu na wewe kwa sababu wewe shemeji yao sasa hivi.
Inategemeana.
Tegemeana. Ya inatakiwa pia wawe karibu na wewe. So unajua kwamba masuala ya ushemeji nini na haya mambo yametokea nini na kwa vitu vingi. Unaweza kumwambia bwana sitaki uende True Music. Atakosa, nafikiri kwamba ata stop kabisa, hawezi kwenda hapo. Na wasipokuwa karibu na wewe itakuwa mambo mengi sana. Sasa Mwanaloji, hebu niambie, ulisema kwamba ulikuwa naye kabla hata hajawa, lakini ulikuwa muda mfupi. Vipi labda ulianzaje kwanza kufeel kwamba unaweza kuwa na Uba?
Au tuseme Uba kama kwa muda mfupi tu na zile tamaa za kikazi vitu kama hivyo ndio kajikuta nimeibuka naye, lakini sikukaa naye sana, ilikuwa kwa muda mfupi tu. Yeah.
Hivi labda ulivyokwenda kwake vipi, hakukuwa mizunguko mingi eti kwamba bwana njoo kesho, kesho kutwa nini, au na yeye alikuwa labda ni gogo fulani tu nasubiri sukumwe kama kawaida wangu, kampata kirahisi sana?
Nategemeana, maana hajanisumbua sana kivile. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa amekukubali tu muda mrefu, si ndio?
Hey, kuna mwanamke anaweza akawa anampenda mtu anakosa kuongea. Yeah.
Kwa ulivyokwenda pale ikawa ni hivyo tu. Sasa hivi akiwa wa kike ataitwa nani?
Nani?
Mtoto.
Mtoto nani? Mtoto nani?
Uba akijifungua akiwa wa kike ataitwa nani?
Aja. Akijifungua.
Maana inawezekana akawa kike wa kiume. Akiwa kike atakuwa na jina lake, akiwa kiume na jina lake eti.
Mtoto wa nani? Mtoto wa Huba.
Ndio nasema mtoto wa Huba labda akijifungua akiwa kike au wa kiume. Sasa akiwa kike jina gani, wa kiume jina gani? Au bado hajakuwepo majina mpaka siku ile atakayojifungua, si ndio?
Sijafikiria. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushaanza kujipanga lakini kwa kidogo kidogo nini kwa ajili ya maandalizi ya
Ya. Sala kujipanga hilo ni siri yangu. Ya, siri yangu.
Lakini watu wanasema kwamba siku hizi unapotea kimziki, unapotea kimziki, sijui kama ni mapenzi ndio wanakupoteza au vipi inakuwaje? Na umekuwa kama nyago.
Na mapenzi yaweza kanipoteza kimziki. Na ukisikia maneno ya watu, kuna watu wanaweza kawa wanaongea na wengine wakawa wanasema dogo sasa hivi ndo ametoka yupo vizuri. Na wengine ina maana kila mtu ana mtazamo wake. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Rich Qwello bana, kwa hapa tulipo waimbaji Rich Qwello yupo kwenye namba fulani hivi, lakini pia siku hizi ni kama tunamuona mapenzi yanamchukua chukua. Unajua mapenzi yakianza kuchukua mtu bana, mtu unapotea.
Amna, siwezi nikapotea. Siwezi nikapotea. Msanii hata kama nani, yani hata kama utoi kazi, lakini kile kitu cha ukiwa unaongeleka ni kitu cha muhimu sana. Yeah, maana ukiangalia hata hii interview hapa, watu wananiangalia na maana jina bado lipo. Yeah.
Kwa labda unaweza kuongea nini wewe kama wewe kuhusiana na waliokuwa wanatamka kwamba ujauzito sio wa Rich Qwello, ni wa mtu mwingine nini? Unaweza kuambia nini kwa muda huu? Wanapeleka damu sehemu nyingine ndugu yangu.
Hamna, mimi siwezi nikapoteza damu.
Okay. Ya kwako ile.
Siwezi nikapoteza damu. Hamna, siwezi nikasema ni ya kwangu ama sio ya kwangu. Hilo swala ni la mimi na yeye mwanamke ndo tunafahamu. Yeah, lakini siwezi nikapoteza damu. Kama ni
Mashabiki zako unaweza kuambia nini? Mashabiki zako unaweza kuambia nini?
sina la kuambia mashabiki wangu kuhusu haya masuala. Mimi
So haya maswala sasa kuhusu kazi yako ndio tunasema.
nitawaambia tu kuhusu kazi yangu tu. Ndo hivyo wanielewe, mimi bado nipo na siwezi nikapotea, mimi bado nipo kabisa, yani kabisa nipo vile vile kama Rich Qwello wa zamani. Yeah.
Siku hizi watu wanajiuliza kuwa management yako inafeli au vipi, kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia kwamba baada ya kuona message na kuna nyimbo nyingine pale ambayo tuliona, tulitegemea Rich Qwello ambayo tutakayemuona hatakuwa tena wa brand kama hizi hapa, tutakuwa ni Rich Qwello mpya kabisa. Lakini kwa sasa tunakuona Rich Qwello wa kawaida. Inakuwaje, labda management inashuka au inakuwaje? Ndugu yangu, ongea ukweli.
Management kweli ipo na ipo vizuri tu, sio kwamba inayumba, lakini kwenye kazi waga hukosi changamoto. Yeah.
Zipo nyingi.
Zipo nyingi sana changamoto za hapa na pale, kama hizo ambazo naongelea hapo, sijui ujauzito vya nini. Kwa kuna vitu vingine vinakuwa kama vinamrudisha mtu nyuma, lakini mimi bado sijarudia nyuma, niko pale pale tu. Na brand bado inaongezeka.
Kwa bosi yuko fresh lakini
Ama bosi hapo vizuri. Yeah.
kwa sababu tuna message ni ngoma ambayo imeteka baadhi ya watu, fikra za watu, watu wengi wakasema kwamba ngoma kama hii Rich Qwello kapiga, tunatarajia kuona ngoma ambayo itakuwa babu kubwa zaidi ya hii hapa. Lakini kwa sasa mashabiki wanaangalia, hawaoni ngoma kubwa tena ambayo inakuja kuzima message uliyopiga. Vipi? Utunzi au nini?
Kitu cha kwanza ndo aga watu wengi wanakipatia 100% sana. Kwa hata nifanye kazi 100, kuna yule mtu ambaye atasema huyu dogo hata atoe ngoma ngapi. Kuna ile ngoma yake moja tu ya message ndio ambayo alifanyaga kweli. Lakini kazi zipo, ukiangalia ile ngoma ya Zinga ni ngoma kubwa sana. Siku hizi nimeachia audio nani ya ile ngoma ya Adui, nayo ni ngoma kubwa sana. Sema tu ile message ni kwa sababu watu walipokea vizuri na ndio maana imekubalika sana. Ila kuna kazi nyingi ambazo zinashinda hata ile message.
Kwa nini uombi labda baadhi ya collaboration na wasanii wa nje ukafanya na wewe? Kwa sababu message ilikuwa ni ngoma nzito sana ambayo hata ungemhusisha mtu nje, sidhani kama labda ungekuwa uko katika anga kama hizi. Na tumai kwamba ungekuwa umefanya kitu cha msingi sana, unaona?
Oh, kweli maana message kuna kipindi fulani nilikuwa ninafikiria kama vile kufanya remix na Kayumba, lakini nikaona wasanii wengi hapa kambini waishafanya fanya naye kazi, sasa vitu kama hivyo inakuwa kama kidogo vinaboa. Inatakiwa nitafute mwingine. Management ikaniambia nitulie kwanza, ndio bado niko hivi. Ila sijafikiria kufanya collaboration za nje. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo uliona kwamba watu washapiga na Kayumba, ukaona kwamba no, I can't do na yeye tena, but ngoja nifikirie mtu mwingine eti.
Mtu aga anabadilika, so yule ambaye amezoeleka, inakuwa kama vile afadhali na wewe unaleta kitu kipya kabisa. Unafikiria naweza nikatoka hapa nikapiga na wakina Mario, wakina nani, hapo ndo Ndio kipaji kinakuwa.
Na hisi sasa hivi upo kwenye Bana Ponga Family eti?
Hamna, mimi sipo kwenye Bana Ponga.
Haupo?
Hapana.
Bana Ponga walikuhitaji vipi? Shida ilikuwa nini?
Oh, walikuwa na nia kufanya na mimi kazi, sema tu management yangu ilishindwa kuelewana nayo vitu kama hivyo, lakini hata na mimi nilikuwa kishingo pande, nilikuwa kabisa sitege, yani nilikuwa sipendi kufanya kazi.
Tulisikia familia yako bana ilizingua, iliingilia kati familia yako bana, ndio tulisikia, sio management yako. Familia yako iliingilia kati kwamba Richi hutaki kwenda Bana Ponga. Ukienda huko bana, sisi na wewe bana hatujuani tena. Vipi, unaendekeza familia au uko wapi labda?
Amna, management yangu kwanza ndo kitu cha kwanza. Na ndo watu ambao wananisimamia kimziki, wenyewe walikuwa hawahitaji. Kwa familia na yenyewe ilikuwa haitaki mimi niingie kwenye masuala ya makundi, kwa sababu mimi nilitokaga kwenye kundi. Ilikuwa nataka nisimame mimi kama mimi Rich Qwello tu. Yeah.
Wewe sasa hivi unaambia nini labda watu ambao walitarajia wewe kuwa kule Bana Ponga? Unajua ili trend sana hiyo issue kwamba unaenda Bana Ponga nini na nini, ikawa hivyo. Watu wakasikia tena familia imeingilia kati, mambo yamekuwa kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Rich Qwello ambao anajitegemea ni Rich Qwello ambao kesho atafanya kazi zipi? Kwa sababu ndio vitu tunataka tujue sisi.
Yaani mimi malengo yangu ni makubwa sana. Yaani kwa mtazamo wangu wanani wa mbele. Na mambo mengi sana ambayo nina ndoto nayo sana. Yeah.